Tunapata kwamba kaunti hiyo ya Migori imeorodheshwa ya mwisho nchini ikisemekana kuwa na idadi ndogo ya miti, hivyo kusababisha ukosefu wa misitu. Katibu mkuu katika idara ya serikali inayosimamia masuala ya uzeeni Bwana Joseph Motari alisisitiza kuwa kuna haja ya kaunti kushirikiana na taasisi za kibinafsi ili kuongeza misitu.
Akizungumza katika kanisa la Katoliki la St. Joseph Ombo, katibu mkuu idara ya ulinzi wa jamii na wazee Migori Bwana Joseph Motari alieleza kuwa kaunti hiyo ina lengo la kupanda miti 8,400 kila msimu ili kuongeza idadi ya misitu ambayo ametaja kuwa kwa sasa inasajili asilimia 2 tu.
We have spoken with the governor, we have spoken with the county commissioner, we have had consultative meetings, and we have agreed to do this in collective responsibility. So we will make sure that every village, every school, we do the planting of these trees.
Kulingana na Bwana Joseph, kaunti ya Migori ina hektia 1400 za misitu ya umma, lakini ni hektia 200 tu zina misitu. Joseph ameeleza kuwa ni makosa kwa wakaazi kuharibu misitu ambayo inakusudiwa kuepusha na athari za mabadiliko ya hali ya hewa.
So it is all upon our responsibility. We take it up as a responsibility to make sure that we plant enough trees, not even the target that we have. We intend to surpass that target. So wherever one is, please, it is important that we do the trees. We have enough seedlings.
Naibu gavana wa kaunti ya Migori Joseph Mahiri kwa upande wake ametaja kuwa mhusika mkuu wa ukataji miti katika kaunti hiyo ni sekta ya tumbaku ambayo ilifungwa mapema mwaka wa 2000. Hata hivyo, amewahakikishia wananchi kuwa kaunti hiyo itaendelea kupanda miti ili kufikia asilimia 10 ya misitu.
As a county, we are doing badly. We are the last in the 47 counties, and our coverage is less than 10% of the percentage required. So as a county, we really need to pull up our socks and do a lot of work so that we can recover.
Vilevile, kamishna wa kaunti ya Migori Meru Mwangi alisema kuwa atafanya kazi kwa karibu na shule za msingi na zile za sekondari kwa kubuni vikundi vya kupanda miti almaarufu 4K Club ili kuwawezesha wanafunzi kuchukua hatua ya upandaji miti.
We want to ensure that we team up. We bring everybody on board, including the Ngao fraternity, including the teaching fraternity, especially the director of education. We want to insist that those old 4K clubs in schools are going to be reactivated.
Viongozi hao wameutaka mpango wa kampeni ya kitaifa wa ukuzaji wa kaunti kuchukua fursa ya ardhi kubwa za serikali ambazo hazitumiki haswa katika kaunti ndogo ya Nyatike kusaidia katika urejeshaji wa misitu.